Mwekezaji wa timu ya Simba Sports Club, mwenyekiti Mohamed Dewji amefunguka mengi kuhusiana na mipango kazi ya timu yake ya Simba Sports Club. Amesema Simba Sports Club ipo katika mikakati mikubwa sana na malengo yake makubwa ni kuhakikisha kwamba timu ya Simba inazidi kusonga mbali kimataifa zaidi. Na ukiangalia hapa nyumbani Tanzania, timu ambazo kimataifa zina rekodi kubwa, tunaweza tukasema tayari inajulikana mno ni Simba Sports Club. Ukiachana na kutofanya vizuri kwake kwa msimu uliopita na kuweza kupitwa na timu ya Yanga, lakini bado unaambiwa historia huaga haivunjiki, siku zote inabaki kuwepo. Ndio namna ambavyo hata Mo Dewji amekuwa akijivunia timu ya Simba, na hata yeye alipoanza kupata mawazo ya kuwekeza kwenye masuala mazima ya mpira na soka aliwaza timu ya Simba kwa sababu sio tu ya ushabiki, bali aliangalia kuwekeza kwa Simba kwa sababu aliangalia potentials. Mfanyabiashara yoyote kabla ya kuwekeza ama kutia pesa kwenye biashara yake huaga kwanza anaanza kufanya uchunguzi na kuipeleleza vizuri mpaka pale atakapopata majibu ya kujiridhisha, ndipo ambapo anaweka pesa, kwani pesa sio kitu cha mchezo mchezo kama inavyojulikana, sio? Mo ameweza kufunguka na kuweza kuongea masuala mengi yanayohusiana na makubaliano yake pamoja na baadhi ya viongozi wa timu ya Simba, lakini pia jinsi ambavyo wamekuwa wakikaa vikao vya mara kwa mara. Hii ni katika kuongeza namna ambavyo wachezaji wanazidi kuwa potential na wenye strength zaidi, na wanawashirikisha katika malengo na mipango ili nao pia wapate kujua nini ni malengo yao, maana hata wanapokuwa uwanjani wajue kwamba akili yetu tunapambana ili kuhakikisha kwamba timu ya Simba inaendelea kupasua anga zaidi. Tusiishie tu barani Afrika, bali tuondoke na kwenda kwenye mataifa mengine ya Ulaya, mataifa ya Asia na mataifa ya huko Marekani. Yote haya ni kwa sababu tu ya kutaka kufanya kujitangaza zaidi kimataifa, na hii pia itakuwa ni vyema sio kwake yeye tu Mo mwekezaji, bali hata kwa wachezaji itawapa fursa ya kuweza kuonekana na timu nyingine kubwa. Lakini licha ya hivyo pia timu itasaidia kupata pesa nyingi, na timu inapopata pesa basi itaboresha maisha ya wachezaji wao, hasa kwa kuongeza mishahara na kuweza kuibrandi zaidi timu, hata kumiliki uwanja wao binafsi. Na yote haya ni kwa sababu ya jitihada pamoja na nguvu ambazo wachezaji watakazozionyesha, lakini pia na mipango ikiwa inaenda kama vile ambavyo ilivyotakikana iende.